Spika, kuanzishwa kwa mfuko ni jambo jema. Mfuko huo utasaidia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuziandaa vyema timu zetu za taifa za michezo mbalimbali na kuziwezesha kushiriki katika tija mbalimbali ya mashindano na michezo ya kimataifa. Pia utatumika kuimarisha miundombinu ya michezo na upatikanaji wa vifaa vya michezo, kuendelea na kuendeleza na kuwezesha shule na vituo vya umahiri wa michezo, kuendesha programu za mafunzo ili kupata wataalamu wa kutosha, kuwezesha programu za michezo kwa jamii na mashindano ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza, michezo ni biashara na imekuwa chanzo muhimu cha ajira hususani kwa vijana. Aidha, ibara ya 243 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inaielekeza serikali kuanzisha mfumo thabiti wa michezo ya kulipwa ili kulinda na kuendeleza vipaji vilivyopo kwa manufaa ya taifa letu na vijana wetu kujipatia ajira kwa kutumia vipaji vyao. Tayari sheria ya Baraza la Michezo la Taifa imefanyiwa mabadiliko na kuruhusu michezo ya kulipwa na baadhi ya timu zetu zimeshaanza kutumia sheria hiyo na mfumo huo. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa sheria hiyo, hivi karibuni tumeshuhudia wataalamu wa michezo na wachezaji kutoka mataifa makubwa yaliyoendelea kimichezo wakija hapa nchini kwetu kutafuta fursa ya ajira kupitia michezo. Lakini vile vile tumeshuhudia uwekezaji mkubwa kwenye vilabu vyetu vikubwa nchini hususani Azam, Simba na Yanga na kuvifanya kuendeshwa vilabu hivyo kibiashara zaidi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kwanza kupongeza uongozi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia kwa usimamizi mzuri wa soka nchini, lakini pia niwapongeza sana wawekezaji na watendaji wa vilabu vya Azam, Simba na Yanga kwa uwekezaji mkubwa na usimamizi mzuri wa vilabu hivyo kwenye soka letu ambalo umeanza kuzaa matunda. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie wadau na wapenzi wa michezo kuwa serikali itaendelea kuimarisha na kuvutia uwekezaji mkubwa katika tasnia ya michezo. Lengo ni kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wetu kimichezo ili waweze kushindana katika masoko ya michezo ya ndani na nje ya nchi, na hivyo kuimarisha ajira, mapato yatokanayo na shughuli za michezo pamoja na mchango wa sekta ya michezo katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuipongeza timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars kufuatia ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Madagascar jana na hivyo kuongoza kundi J katika hatua ya pili ya kufuzu kucheza kombe la dunia mwakani nchini Qatar. Lakini pia timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars inayoshiriki mashindano ya COSAFA nchini Afrika Kusini kuanzia tarehe 28 Septemba mwaka 2021. Lakini pia ninavitakia kila laheri vilabu vyetu vya Azam, Biashara United, Simba na Yanga katika uwakilishi wao kwenye michuano ya shirikisho na ligi ya mabingwa ya chama cha soka barani Afrika CAF. Vile vile tunaitakia kila laheri timu yetu ya wanawake ya cricket inayoshiriki mashindano ya kufuzu kushiriki kombe la dunia la michezo huko nchini Botswana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.